إِنَّ هَٰذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ ۚ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo katika aya iliyopita tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Mtume Musa, anamtuma Mtume Musa kwa Firaun, anamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika yeye Firaun ya subhanallah amepindukia mipaka, yani amepita mipaka. Kwa hivyo anampatia kazi aende kwa Firaun. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma kwenda kuwakomboa Banu Israil ambao walikuwa wamepitia changamoto nyingi katika mikono ya Firaun, Swali ni kwamba je, hawa Banu Israil ya subhanallah walifika vipi Masri? Walifika vipi Masri? Insha Allah biidhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala akituondolea hatua, tutakuja kuona katika kisa cha Nabii Yusuf ya subhanallah, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea hadithi kuhusu Mtume Yusuf. Kwa hivyo Mtume Yusuf subhanallah, ya baada ya kutupwa na ndugu zake katika kisima na kuokolewa na misafara, ama baada ya kuokolewa na wapita njia ambao walikuwa ni wanabiashara, walimuuza Yusuf kwa bei duni kwa Aziz, ambaye Aziz kama yule alikuwa ni kiongozi ama alikuwa ni mweka hazina wa Masri at that time. Kwa hivyo baada ya kujikomboa na kujinusuru na kupewa wadhifa wa kuwa yeye ndio mwenye kushika rasilimali ya Masri, aliwaamuru kaka zake waje ya subhanallah. Na kama tunavyojua kwamba kaka zake walikuwa ni watoto 11, na ikitanganywa na yeye atakuwa ni mtoto wa 12. Kwa hivyo watoto hawa wa 12 ambao ni watoto ya ndugu zake Yusuf ya subhanallah, wakaja wakaishi Masri, na hapo ndipo chimbuko ama hiyo ndiyo sababu ya hawa Banu Israil kuwa Egypt. Kwa hivyo walikuja Egypt wakati wa Musa alipowaleta ndugu zake ya subhanallah, ndugu zake 12, na hiyo ndio ikatengeneza haya makabila 12, haya makabila 12 ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Mtume Musa aende akawakomboe. Tutaona inshallah biidhnillah Tutaona vipi huyu Firaun ama na watu wake, Firaun na watu wake vipi walikuwa wakiwatesa hawa Bani Israeli. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma kwa Firaun kwa niaba ya kufanya ama kutimiza malengo mawili. Kwanza kabisa kwenda kufanyia dawa Firaun, kumtafakarisha ama kumwelezea ama kumfahamisha ama kumsomesha kwamba yeye Firaun siye muumba wa mbingu na ardhi, but kunayo muumba mbingu na ardhi ambayo ni Allah, na vile vile kwenda kuwakomboa hawa Banu Israili. Kwa hivyo tunaona ni kazi ngumu sana ya subhanallah ambayo aliyopewa Musa, tukizingatia kwamba Musa hakuondoka Misri kama tulivyoona katika klasi nyingine, hakuondoka Misri kwa sababu ya mapenzi yake ama kwa kupenda kwake, lakini tuliona alikimbia kuchelea kwamba pindi watu wa Firaun wakija wakimshika watamuua, ya subhanallah, watakuja kumuua. Kwa hivyo tunaona kwamba punde alipoona kazi aliyopewa itamlemea, immediately anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu tumeona Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia aende akamface adui yake. Kwa hivyo anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi mimi nitaenda ambapo mimi naogopa ama nachelea kwamba huyu Firaun na watu wake subhanallah wataenda kuniangamiza. Kwa hivyo the moment alipoona ile kazi ya subhanallah ni kazi ambayo ni kazi ngumu, ama kazi kama ile ni kazi ambayo itamlemea. Kwa hivyo anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya subhanallah. Akasema nani? Akasema ya Musa alayhi salam, akasema akamwambia Allah ya qala, akasema nini? Akasema rabbi shrah li sadri, akasema rabbi shrah li sadri, ewe Mola wangu mlezi nikunjulie kifua changu. Kwa nini anamwomba Allah Subhanahu wa kwanza kabisa ya subhanallah, hapa lazima pia tuchukue ibra ya subhanallah, anamuita ya qala, akasema nani? Akasema Musa, akasema rabbi, anamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwa jina la Rabb. Na tunaona murabba Rabbi ya subhanallah, yeye ndio mwenye kuumba, yeye ndio mwenye kutengeneza, yeye ndio mwenye kupeana ya subhanallah. Kwa hivyo anamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jina, kwa sifa ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya kila kitu ya subhanallah, kwa sababu Rabb ni sustainer, yeye ndo anatupatia ya subhanallah, ama anaturuzuku katika njia tofauti tofauti, yeye ndo mwenye kuumba ya subhanallah. Kwa hivyo anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amkunjulie kifua chake ya subhanallah, kwa sababu kifua kawaida kinabeba mambo mingi. Kifua kinabeba uoga ya subhanallah, unakuwa na uoga ya kifua kinabeba ya subhanallah, nabeba kuchukizwa ya subhanallah, kwa sababu anaona kwamba ya subhanallah pengine akimface Firaun atachukizwa ya subhanallah na yale ambayo atakayomwambia ya subhanallah ya na vile vile kifua kinabeba kukataliwa ya subhanallah, unakuwa na masikitiko ya. Kwa hivyo anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nifungulie kifua changu ya subhanallah, yani nifungulie kifua changu niabebe ama nikubali yale yote ambayo ya subhanallah atakayosema Firaun ama atakayonitendea Firaun ya subhanallah. Kwa sababu sana sana tuna hii tendency, mfano unamwendea mtu ya subhanallah, hapa lazima tujifunze kitu, kama anavyosema tusichukue anything for granted. Tunamwona Musa ya subhanallah ya angetaka ya subhanallah, angesema okay, nijalie pengine ama nijalie mimi niwe na waona wao hanioni. Tungeomba hizi supernatural power ya subhanallah, tungeomba supernatural power ya kwenda kumface adui yetu, lakini tunamuona Musa alayhi salam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nifungulie kifua changu, yani niyabebe, nikubali. Kama ni matusi nitatukanwa, nikubali. Kama ni kejeli nitaambiwa, nikubali ya subhanallah, kivovote, yani nikubali kuyabeba yale ambayo nitasikia ya subhanallah. Kwa sababu sana sana tunasema okay, uenda mahali mfano kuomba kitu ama unaenda mahali kukopesha. Sana sana tunayo hii tendency Mimi na wewe unamwendea mtu akukopeshe kitu, ya subhanallah, sababu definitely mpaka unapotoka moja kwa moja ukatoka nyumbani kwako ukamwendea mwenzako, ya subhanallah, unamwendea mwenzako, sababu pengine hali kama ile imekuwa ni hali ngumu, ya subhanallah. But cha kusikitisha ni kwamba pengine umemwendea mtu kama yule ukamwelezea pengine matatizo yako, ya ukamlilia shida zako, ukamwambia ukinikopeshe nitakulipa, ya subhanallah. Pengine mtu kama yule ahlan wa sahlan akupe, pengine mtu kama yule pengine kweli ana matatizo, sababu si kila mtu, sababu zingine unaweza kusema unamwendea mtu ukijua kwamba yule mtu anacho, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mtu kama yule pengine kweli hana wakati kama yule, kweli ana gari, kweli ana nyumba, kweli ana mabiashara, lakini wakati kama ule unachomwambia, ya subhanallah, ikawa pengine kweli hana, na anapokuambia hana unakuwa na kuchukiza, unachukia, ya subhanallah, ama unaona kwamba yule ya hakutaka kukusaidia ama anacho lakini hataki kukupa. Kwa hivyo lazima tujifundishe hii hali ya kwamba tunapomwendea mwenzetu kwa kutaka jambo, ila kwa kutaka msaada ama kwa kutaka mfano kukopeshwa, ya lazima tujiprepare psychologically kwamba tunayemwendea, ya subhanallah, kuna jawabu kwamba atakupatia, na definitely akupatia utafurahi, na pengine asipokupatia, ya either asipokupatia akupatie na sababu, ama pia asipokupatia asipokupa sababu, ya ni wajibu wangu mimi na wewe tukubali, ya subhana, tukubali yale matokeo, ya subhana, tusitoke pale pengine umemwendea ukamwambia asikupe, ukaondoka pale ukaondoka na chuki, ama ukaanza na matusi ukasema yeye hataki kunipa, ya subhanallah, ama ukawa hilo ndo sababu ukatoka kwenda ukamsengenya kwa mtu na namwendea mtu fulani kumuomba kitu fulani pengine hakunipa, ya subhanallah, kwa sababu hujui hali ikoje kwa yule mtu. Kwa hivyo tunaona subhanallah, tunaona Musa, ya subhanallah, anajua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya akitaka jambo anasema kun fayakun, kuwa na linakuwa, ya subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kufanya kila jambo, lakini tunaona Musa hakuomba supernatural power, ya subhanallah, ya ama subhanallah kusema okay, ya Rab mjalie Firaun awe kipofu, ya ama ya Rab mjalie Firaun asikumbuke, asinikumbuke sura zangu, asinikumbuke sauti yangu. Ingekuwa mimi na wewe tungeomba kitu kama hiko, lakini tunaona Musa, ya subhanallah, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nikunjulie kifua changu, yani chochote atakachonambia Firaun, ya subhanallah, chochote ambacho atakachonambia Firaun nitaweza kukibeba, ya nitaweza kukibeba, ya subhanallah. Akaendelea akasema wayasirli amri, ya subhanallah, na unifanyie nyepesi kazi yangu, ya subhanallah, kwa sababu anamjua, ya subhanallah, ya anamjua kwamba Firaun ni mtu wa vurugu, ni mtu wa fujo, ni mtu wa kutaka kujionyesha, ya subhanallah, ni mtu wa kutaka kutumia kifua na mabavu, ya subhanallah. Kwa hivyo anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nifanyie kazi yangu iwe ni nyepesi, japo kwamba ataudhika, ya subhanallah, lakini hata nitia katika misukosuko, ya ama hata nitia katika kunipa uzito, ya subhanallah, ama kunitesa, ya subhanallah, ama kunifanya vitu ambavyo sistahili kufanyiwa, ya. Kwa hivyo anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na unifanyie nyepesi kazi yangu, yani subhanallah, niende hata kama mfano atakataa, ya subhanallah, ya lakini pengine atakataa, lakini atatoa reasoning, atakataa lakini pengine atampatia muda, kwa sababu tutakuja kuona katika hiki kisa, ya subhanallah, tunaona dhidi ya kwamba Firaun alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu, kwa sababu subhanallah, to the extent mpaka kusema kwamba mimi ni muumba mbingu, yani mimi ni Mungu, na tutaja jina mimi ni Mungu, ya subhanallah, na watu wote wakawa wanamfuata, wanamsikiza, ya subhanallah, na wanamkubali, kwa sababu definitely inaonyesha fika kwamba alikuwa ni mtu wa kutumia mabavu, ya subhanallah, na alikuwa ni mtu wa kufanya dhulma ya hali ya juu, ya subhanallah, na ni mtu ambaye wewe huwezi ukareasoning ama ukakataa chochote ambacho anachokisema, ya subhanallah. Kwa hivyo anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na unifanyie nyepesi kazi yangu, yani kwenda kumapproach, ya subhanallah, japo kwamba atakataa, japo kwamba atasema kadha wa kadha, ya subhanallah, but ya subhanallah, at least, ya subhanallah, atanipatia chance nimueleze, kwa sababu tukiangalia katika hizi characteristics za Firaun ni kwamba ni mtu ambaye pengine Chance mtu akasema ya subhanallah, ama akajielezea ya subhanallah. Sengine unaweza kuwa unapinga jambo, lakini pindi mtu atakapokupatia reasoning, atakapokuelezea ya subhanallah, ukapima yale unayosikia, kuna uwezekano ya subhanallah ukamfuata. Kwa hivyo anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ya na unifanyie nyepesi kazi yangu ya subhanallah. Akaendelea akasema wahlul uqdatan min lisani, na ulifungue fundo lililo katika ulimi wangu. Kwa nini anasema hivyo ya subhana? Kwa nini ya subhana anasema alifunguliwe fundo katika ulimi wake ya subhanallah? Akaendelea akisema yafqahu qawli, ili wapate kufahamu maneno yangu. Nifungulie fundo katika ulimi wangu ili wapate kunifahamu maneno yangu ya subhanallah. Ya hakumalizia hapo, bali anaendelea ya subhanallah, ya anaendelea kwa sababu tumeona subhanallah, katika previous classes tumeona ya subhanallah sababu ya baby Musa ya subhanallah kutoweza kuzungumza vizuri ya subhanallah. Tumeona baada ya kutiwa katika majaribio na Firaun ya kumwekea Musa tende, kisahani cha tende na kisahani cha moto. Tumeona ya subhanallah katika last lesson tumeona ya subhanallah ya anakimbilia ama anashika ya subhanallah, anashika moto badala ya tende na anachukua moto kama ule na anautia mdomoni, kwa hivyo ameungua. Kwa hivyo alikuwa na ulemavu katika ulimi wake kwamba akizungumza kuna maneno mengine ambayo ya subhanallah hayatoki sawa sawa, ya subhanallah hayatoki sawa sawa ama haeleweki ya subhanallah. Ya kwa hivyo hakumalizia hapo, akaendelea waja'alli wazira min ahli subhanallah, na akasema na nipe waziri katika watu wangu ya subhanallah, na nipatie waziri, yani mdogo wangu ama makamo wangu, yani mtu ambaye atani assist. Katika lugha ya sasa tunasema PA, personal assistant ya subhanallah. Ya personal assistant kawaida anakuwakilisha wewe ya subhanallah, anakuwakilisha wewe. Kwa hivyo anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala waj'alli waziran min ahli ya subhanallah, na nipe waziri katika watu wangu, Haruna akhi ya subhanallah, anamwambia Harun ndugu yangu, na nipatie waziri, yani nipatie msimamizi ama atakaye nisaidia katika kazi hii ulionipa. Nani ya subhanallah? Anamchagua ndugu yake Harun, anamchagua ndugu yake Harun. Kama tulivyoona katika previous classes, tumeona subhanallah katika neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampatia Ummu Musa, wacha kumnusuru mtoto mmoja ya subhanallah, ya ambaye alitoka kosha katika mikono ya Firaun, but anamnusuru na mtoto wa pili ambaye ni Harun. Kwa hivyo subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawanusuru watoto wake wote wawili wa kiume. Kwa hivyo Musa ya subhanallah, opportunity ya subhanallah inakuja, opportunity ilipokuja ya subhanallah hakujitakia mazuri yeye peke yake ya subhanallah, kama vile mimi na wewe subhanallah, bali ya anamtakia mazuri hata kakake. Hii inaonyesha mapenzi ya kweli ya subhanallah. Mapenzi ya kweli ni yale unamtakia mazuri mwenzako. Wewe umepata ya subhanallah, umepata na unataka mwenzako apate, lakini inasikitisha kwamba tunaishi katika mazingira ya subhanallah, mazingira ambayo ya subhanallah tunaoneana kijito, tunaoneana husda ya subhanallah, hatupendelei mwenzetu apate ya subhanallah. Mpaka kuna mtu akwambia sitaki, simpendi mtu fulani. Ukimuuliza okay, humpendi kwa ajili ya nini? Mtu akwambia basi simpendi tu basi ya subhanallah, damu yangu na yake haisikizani ya subhanallah. Tena unaweza uka insist ukamuuliza damu yako na yake haisikizani kivipi? Akufanya nini? Hajanifanya chochote, basi tu mimi nikimuona tu sitaki hata kumuona. Yani subhanallah, ya subhanallah, tumekuwa katika hali hii, hatuwezi hata kumuona. Pengine yaenda ikawa pengine mtu kama yule pengine alikuudhi ya subhanallah, alikuudhi kwa kitu kidogo, ulimkwaza kwa kitu kidogo, ama anacho ya subhanallah, anacho wewe hauna, ukawa ukasirika. Ya mimi na wewe hatuwezi kuhimili kumuona yule ambaye tunamchukia ya subhanallah. Imagine vipi Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Vipi ni Ar-Rahman subhanallah, ya subhanallah, anatuona, ametupatia kila kitu, anapatia pumzi ya bure twavuta, na badala ya kuregesha Tunafanya maasia. Anatupatia macho, badala tukatumia macho kama haya ya subhanallah katika mambo mazuri, tunatumia macho kama haya katika kufanya maasia. Ametupatia masikio ili tuweze kusikia mambo mazuri, tunatumia fakalti kama hii ya kusikia katika maasia. Ya hebu imagine ya subhanallah, yale matendo yote mimi na wewe tunayoyafanya katika dunia, ama sisi sote yale matendo ambayo tunafanya katika dunia ya subhanallah, ya yale vile vitendo ambavyo vinamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tabia hii naichukia, tabia hii siipendi, lakini tunaona kwamba zile zile tabia mimi na wewe sote katika dunia tunazifanya ya subhanallah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa Rahman ya subhanallah, ana huruma, anatuhurumia, anatupenda, anatujali ya subhanallah, anatupenda, anatujali. Sengine unakuwa umeteleza ya subhanallah, ukawa yani subhanallah unafanya maasia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja akakutoa katika hali kama ile ya subhanallah, kupitia rehma yake ya subhanallah, kupitia rehma yake. Kwa hivyo ya subhanallah, tuache hii tabia ya subhanallah. Unamwona mwenzako ana kitu, kila siku nasema kama wataka kitu kama kile, why not? Hii dunia yote Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi, mimi na wewe, vyote vilivyo katika dunia ya subhanallah ametuumbia mimi na wewe. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie, na akupatia muombe kile ambacho kitakuwa na heri ndani yake ya subhanallah, na kile ambacho itakuwa ni sababu yako wewe kuingia kuirithi pepo aliyotuandalia ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona Mtume Musa opportunity ilipokuja ya subhanallah, anamtakia ndugu yake, anamtakia ndugu yake mema. So, subhanallah, subhanallah, kwa sababu hakuna position kubwa ya subhanallah kama position ya wewe kuwa mtume ya subhanallah, kuwa mtume ya subhanallah. Kwa hivyo anaonyesha mapenzi ya kweli kwa aila yake ya subhanallah, hususan ndugu yake. Ni mfano kama vile mfano tuseme ni mkubwa alafu una baby sister wako ama baby brother wako ya subhanallah, then pengine apasi high school, na wewe pengine labda una uwezo wa kumsomesha, umwambie ndugu yako chagua kozi yoyote unayotaka. Tuseme ndugu yako aseme okay, mimi nataka kuwa doctor, then mwambie okay, you have my back, fees kila kitu nitakulipia chochote. Ama nataka kuwa lawyer, amwambia kila kitu mimi nitakulipia, yani chochote ambacho kitahitajika mimi nitakulipia ya subhanallah. Then umfundishe mtoto kama, umfundishe kakako kama yule ama dadako kama yule, umlipie fees zake mpaka pengine aje awe doctor ama aje awe lawyer ya subhanallah, ama aje awe muhasibu, yani aje apate position kubwa. Kwa hivyo definitely dada kama yule ama kaka kama yule kila siku atakuwa akumbuka kwamba ile fadhila uliofanyia, kwa sababu ile fadhila ni fadhila kubwa ya subhanallah. Pengine aje aandikwe na serikali ama aandikwe na private sector, alipwe mshahara mkubwa. Kwa hivyo definitely every time akichukua salary atakumbuka sema subhanallah, hii fadhila ndugu yangu, kama si ndugu yangu nisingekuwa hapa. Kwa sababu nini? Kwa sababu anajua kwamba ndugu yake ndiye aliyemsimamia, ndiye aliyemsimamia ya subhanallah kupata wadhifa kama ule, ndiye aliyemsimamia akapata elimu kama ile ya subhanallah. Hii ni katika hali ya kidunia. Imagine Musa ya subhanallah anamtakia mema ndugu yake, anamtakia mema ndugu yake, ambayo mema kama yale yatakuwa ni mema ya duniani na mema ya akhira ya subhanallah. Anamtaka ndugu yake pia, yani apate ile neema ya subhanallah, apate ujira, aandikwe kazi ile ambayo yeye amepewa ya subhanallah, vile vile apate kupata ujira, ujira mwema, ujira unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah. Akaendelea Ibrahim Musa akaendelea akasema kwake yeye Harun niongeze nguvu. Yani subhanallah, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, yani subhanallah, mtu mmoja si wawili. Normally kawaida mtu mmoja si wawili ya subhanallah. Kwa hivyo pia hii tuache hii tabia, sengine wataka kwenda mahali ya subhanallah, tujifundisheni sana. Unapotaka kwenda mahali tujaribuni sana tuchukue, hata kama mfano hutaki kwenda na mwenzako ya subhanallah, pengine labda unaenda katika kazi zako, kwa hivyo hutaki mwenzako pia ajue pale kazi zako unapofanya ni biashara, hutaki kwenda mwenzako ajue pale unaponunua, mtwae hata kama ni mtoto. Yani subhanallah, tujifundishe kutembea wawili wawili, kwa sababu subhanallah sote ni maiti watarajiwa, sote tunatembea, lakini subhanallah ya subhanallah hatujui kifo chetu Saa ngapi? Ya subhanallah. Kwa hivyo unapojifundisha kutembea na mtu, pengine umepaliwa, atakupatia maji. Ya subhanallah. Umepata accident, a'udhu billahi min dhalik, atapiga simu, ataelezea watu, kwa sababu kuwa peke yako si kama kuwa na wenzako. Mara ngapi mtu akawa ampatikana na madhila, pengine amgongwa, pengine subhanallah, ya subhanallah, mtu ankufa, ya, lakini watu hawajui, yani hawajui details zake. Ya subhanallah, unapata mtu kama yule anazungushwa pengine katika mitandao ya kijamii, anazungushwa katika ma Facebook, katika ma WhatsApp. Ya subhanallah, anatafutwa watu wake. Unlike mtu kama yule angekuwa ana mwenzake, ya subhanallah, matatizo kama yale yakimtokea yule mwenzake ingekuwa ni rahisi, ya hata kama si mwenzake ni mtu mzima mwenzake, lakini angekuwa ni mtoto. Kwa hivyo definitely angeulizwa wewe waitwa nani? Akasema mimi naitwa Rahma. Keti wapi? Na keti Kaloleni. Kaloleni wapi? Karibu na Mferejini. Kwa hivyo definitely pengine hata kama mfano hatajua, sitajua mfano kama ni mdogo sitajua mahali nasema Rahma keti wapi? Kaloleni. Kwa hivyo definitely inapatia wale watu urahisi, watakwenda msikitini, watatangaza, jamani kuna mtoto hapa aitwa Rahma, asema keti Kaloleni, nani amjua? Kwa hivyo definitely watu wa Kaloleni watatoka, watakuja msikitini, wataangalia Rahma kuna nini? Nilikuwa na mtu fulani, nilikuwa na mami ya ngongwa tuseme. Kwa hivyo itakuwa rahisi subhanallah ku trace. Kwa hivyo hii pia tuchukue ibra kama alivyosema, sababu tunaona sana sana Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea hizi visa vya mitume anasema wadhkur, ya waelezee, wafahamishe, yani wachukue ibra ndani yake, wakumbushe, ya subhanallah. Kwa hivyo hii yote ni ukumbusho. Kwa hivyo tukisoma hivi visa, ya subhanallah, kila aya ama kila neno linalotoka, ya subhanallah, linalotoka katika Qur'an, ya subhanallah, hii ni ibra tosha. Kwa hivyo tujifundisheni sana, tusiwe ni watu wa kutembea mmoja mmoja, kwa sababu tunaona, ya subhanallah, tunaona Musa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kaka yake, ya subhanallah, awe waziri, yani awe ni msimamizi, awe ama afuatanishe na yeye. Hata mfano tuseme Firaun aseme mfano atamwadhibu, atamuua, ama atamshika, atamtia jela. Kwa hivyo definitely Harun atakuwa na information, ataweza kusema alipo kaka yake Musa, ya subhanallah. Kwa hivyo anasema kwake yeye Harun, niongeze nguvu zangu, ya subhanallah. Kwa hivyo anajua ya thamani ya siha, anajua thamani ya siha rahim, anajua thamani ya undugu, ya subhanallah, sababu anajua thamani ya undugu. Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ana sababu ya kukuunganisha wewe na yule aliyokuunganisha. Mimi subhanallah sikumuomba babangu awe babangu, mimi sikuomba dada zangu wawe madada zangu, ama sikuomba familia yangu wawe familia yangu yote, ya subhanallah, ni katika kudra Allah subhanahu wa ta'ala. Na believe pia wewe hukumuomba babako akawa babako, mamako akawa mamako, ama ndugu zako, ama aila yako ikawa ni aila yako, ya subhanallah, yote tumeunganishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujaribuni sana kurejesha shukrani na kuweka heshima, ya subhanallah. Ya najua kuna watu katika family, ya subhanallah, huwezi ukawaridhisha ama huwezi ukawa handle, ya subhanallah. Kwa hivyo the least we can do, at least tuweke heshima, ya subhanallah, tumwekee heshima mtu kama yule, tujue kwamba okay, hata kama yeye ni mtu pengine apenda vurugu, apenda, kwa sababu kuna katika family kuna watu pengine anapenda kuchonganisha, kuna watu katika family wanapenda kufanya vurugu, wanapenda kuchochea, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kama hatuwezi kuwa control katika in that sense, at least turegeshe heshima, turegeshe na shukrani, ya subhanallah, na tuogope na tujue kwamba mtu kama yule hakuletwa katika familia yetu without a reason, ya subhanallah, yote ni sababu. Kumbuka kwamba hatuko peponi, tuko duniani. Kwa hivyo duniani ni kiwanja cha majaribio, ni kiwanja cha mitihani, ya subhanallah. Kwa hivyo yeye ndo sakoli yetu, yeye ndo mtihani wetu, ya subhanallah. Kwa hivyo ya tunaona kwamba Musa anaonyesha thamani, ya anaonyesha thamani ya undugu, ya subhanallah, anaonyesha thamani ya undugu na anajua kwamba umoja ni nguvu, ya subhanallah. Hii ni ihsan kubwa, hii ni ihsan kubwa, ya subhanallah. Ya kwa hivyo vile vile akaendelea akasema na mshirikishe na umshirikishe katika kazi yangu, na mshirikishe Harun katika kazi yangu, ili ya subhanallah tukutakase sana na tukukumbuke sana, ya subhanallah. Yani mmoja akisahau, yani mmoja akisahau Ama aki give up, mwingine anamkumbusha ya subhana, anamkumbusha malengo yao, sababu tunaona, tunajua ama tumeona kwamba subhanallah, Harun definitely, Musa anaogopa ya Musa anaogopa kwenda kumface Firaun. Kwa hivyo definitely yeye pia akipewa wadhifa kama ule ama akipewa kazi kama ile, itakuwa ni rahisi, atamkumbusha ya ama atamzidi kumtia moral kaka yake kwamba kumbuka kwamba ya subhanallah, hii ni kazi ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Since Allah subhanahu wa ta'ala ashatuahidi kwamba atatu protect, kwa hivyo twende. Ya mmoja aki give up, at least mwingine ana motivate ya subhanallah aendelee ya subhanallah na kazi ile, kwa sababu tunaona kwamba kazi kama hii si kazi rahisi, ni kazi ngumu ya kwenda kumkabili ya subhanallah Firaun na kwenda pia kuwakabili Banu Israil. Tukumbuke kwamba Banu Israil ya subhanallah walikuwa ni maslave, na slave kawaida hana uhuru wa kukumbuka kitu. Ya slave kawaida anafuata vile vile ya subhanallah, vile bosi wake anavyomwambia, vile ya subhanallah kiongozi wake anavyomuinstruct ya subhanallah. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa ni kazi ngumu, na tumeona katika Bakara ya subhanallah tulipokuwa tafanya, tumeona subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea manna wa salwa ya subhanallah Banu Israil, lakini tunaona wanataka wana fumiha wa adasaliha, wanataka vitunguu ya subhanallah, wanataka mamboga. Kwa sababu nini? Kwa sababu already wamezoea ya subhanallah, kwa sababu subhanallah manna wa salwa ni vitu vya ajabu ya subhanallah, ama ni vitu vigeni kwa wao. Kwa hivyo wanataka vile ambavyo ni vitu ambavyo wamevizoea. Kwa hivyo akili ya yoyote ambaye ni mtumwa ya subhanallah hawezi kufikiria ya subhanallah nje ya box. Ndio maana ya subhanallah hii pia hapa lazima tuchukue ibra, tujaribuni sana ya subhanallah, tujaribuni sana tu minimize watoto wetu wasitumie simu sana ama wasirely sana na hizi digital. Sababu subhanallah unapata kwamba watoto wa kileo, sababu hajapo kwamba wanasema ni watu wa zamani wapita na wakati, watu wa zamani walikuwa ni analog, watu wa zamani hawajui, watu wa zamani wampitwa na wakati, watu wa zamani ni washamba ya subhanallah ya but cha kushangaza ama cha kusikitisha na kwamba watu wa zamani walikuwa wanatumia akili zao ya subhanallah, wanatumia akili kufikiria ya subhanallah. Watoto wa sasa ya subhanallah hawa.com sana sana wanafanyiwa kila kitu katika urahisi ya subhanallah. Zamani hisabu tunafanya wenyewe, sasa hii subhanallah inasikitisha, unapata mtoto wa skuli anaingia na calculator, yani it's okay mtoto akiingia na calculator skuli ya subhanallah anafanya hisabu kwa kutumia calculator. Kwa hivyo definitely mtoto ambaye anatumia calculator hatakuwa na wasaa wa kufikiria ya subhanallah, sababu kila kitu washafanyiwa. Ndio maana hata mfano tuseme siku kompyuta zote zikishut down ama calculator zote zikipotea ama calculator zote zikiwa malfunction ya subhanallah, hapa ndipo ambapo tutakuwa na sarakasi na kizaazaa katika ulimwengu wetu. Kwa sababu nini? Kwa sababu watoto wetu ya subhanallah hawakujizoezesha kufikiria ya subhanallah. Watoto wetu wamezoea kila kitu kufanyiwa. Kwa sababu nini? Akili yao already imekuwa slavery ya subhanallah, wameifunga, wamekuwa wao ndio wana control. Kwa hivyo wanakuwa watoto si rahisi kufikiria nje ya boksi, wanafikiria kile kile ambacho wanaambiwa ndo hiko hiko. Kwa hivyo Banu Israil walikuwa katika hali kama ile, kwa sababu already wamekuwa katika hali kama ile. Kwa hivyo hii ni kazi nzito sana ambayo Musa amepewa. Kwa hivyo anamwambia ndugu yake ama anamwombea, anaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amjalie ndugu yake subhanallah, ndugu yake Harun amsaidie katika kutekeleza jambo kama lile, kwa sababu kazi aliyopewa ni kazi ngumu sana ya subhanallah. Kwa hivyo pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjibu, qala, akasema nani? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Akasema kad uta su'ulaka ya Musa. Ya subhanallah, ambia hakika umepewa maombi yako ewe Musa. Ya subhanallah, anamwambia hakika umepewa maombi yako wewe Musa. Hii ndiyo sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapotaka jambo ya subhanallah, pale pale usifikirie ama ukawa na second thought, yani ukafikiria ukafikiria mwisho ndo ukaja ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ndio kazi ya ama hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunafanya. Umekuwa katika hali ya utata ya aina yoyote, kwanza tunafikiria ya subhanallah, Mfano ni ugonjwa, ya subhanallah, ni ugonjwa kwanza mtu subhanallah, utachukua dawa utampa, utafanya nini, utafanya nini, mwisho unasema ya Rab, nipatie niponye, nipatie dawa. Ya subhanallah, hii ndio hali ya kusikitisha kwamba tunamweka Allah subhanahu wa ta'ala ya mtu wa mwisho, ya subhanallah, yani kitu cha mwisho kabisa ambacho tunaomba ni tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaona katika mitume yote ambayo tulisoma, ya subhanallah, tunaona kwamba wao wanapatia Allah subhanahu wa ta'ala preference, yani subhanallah, wanapatia kipaumbele, wakipata na kitu pale pale, ya subhanallah, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hawafikirii, ya subhanallah, ama wakapima ama wakatafuta njia zote zikifeli, ya subhanallah, then khalas tutafanya, ya subhanallah, tutafanya kitu fulani. Mfano daktari afeli, unakwenda kwa wataalamu waganga, sijui waganga, ukwenda kwa kila mtu umfeli, sema basi ngoja tufanye ruqya, tuangalie Qur'an. Ya subhanallah, hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe, ya subhanallah, tunaifanya. Kwa hivyo hii ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpatia kipawa mbele, ukimuomba pale pale, ya subhanallah, pale pale unamuomba na pale pale anakujibu, ya subhanallah. Kwa hivyo unapotatizika na jambo, ya subhanallah, na ukampa, ya na ukampa jambo kama ile, ya subhanallah, ya ukataka ukawa katika hali ya kutatazika, na ukiwa katika hali ya kutatazika, ya subhanallah, na ukataka usaidizi, ya subhanallah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, immediately, yani umetatizika immediately ukataka usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa, ya anakupa. Mimi na wewe tunamlekea Allah subhanahu wa ta'ala tukitaka usaidizi baada ya kufeli njia zote, tukatafuta njia zote zimfail, pale ndio mwisho tunamlekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, ya mfano umfutwa kazi, naudhu billahi min dhalik, ya umfutwa wewe ndio breadwinner of your family, wewe ndio ni tegemeo katika familia yako, ya umfutwa kazi, ya subhanallah, the moment, ya subhanallah, umpata habari kwamba okay, you are terminated, ya subhanallah, immediately kitu gani cha click katika akili yetu? Tuanza kulalamika, ya subhanallah, ya sasa huyu atuonea, mbona nifuta mimi peke yangu, ama huyu anisingizia, ya subhanallah, ya subhanallah, ama ukaanza kuinua kidole cha lawama, huyu ndo anitilia machonchi, ya subhanallah, anitilia maneno kwa kampuni, nkafutwa kama si yeye, ya subhanallah, ataka mimi nifutwe amlete mtu wake, ya subhanallah, ya ama hapa ninarogwa, hawa hawanitakii mazuri, napata kijito, napata hasad, nasukumiwa kitu, ya subhanallah, ya subhanallah, ya subhanallah, ya ama tukawa ni watu wa kukata tamaa pale pale, sema, ukakata tamani, umpewa ile umpewa termination letter, ukasema ya Rab, tena sasa tunasema mpaka ya Rab, haya mimi nitakula wapi, ya ama mimi nitafanya nini, ya subhanallah. Yani ukakata tamaa, ukaona, ya subhanallah, ukaona ile kazi ndio sababu ya wewe kupata riziki. Ya, tunasahau kwamba mnyama anatoka ama ndege anatoka katika tundu lake, ya subhanallah, akiwa empty stomach, hana chochote katika tumbo lake, akatoka subhanallah bila kujua anaelekea wapi, bila kujua chakula kitoka wapi, na kupitia rehma Allah subhanahu wa ta'ala ndege kama yule anapata chakula akala, na kama ana makinda za wake, ya subhanallah, akawachukulia makinda wake chakula kwenye mdomo na akaenda akawapelekea, ya subhanallah, kifu mimi na wewe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anatukunjulia riziki, si kwa sababu mfano ya kazi. Okay, ya subhanallah, unafanya kazi unapata, ya subhanallah, but mara ngapi, ya subhanallah, unaweza ukawa yani hukutarajia kama tunavyosema, ya subhanallah, ukaona Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqu man tashau bighairi hisab, ya subhanallah. Ya kwa hivyo, ya subhanallah, tusiwe ni watu wa kupanic ama tukaangalia ama tukalalamika ama tukainua kidole cha lawama ama tukakata tamaa pindi tunapokuwa na hali ngumu ya aina yoyote, ama pindi tunapokuwa na matatizo, yani sipendi kusema matatizo, tunapokuwa na mitihani, ya subhanallah, subhanallah. Tena subhanallah, tuna with justification, tena tunafanya justification, ya ama wasema okay, najua nifanyia kadha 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 kadha, alafu justify, ya subhanallah, mimi simregeshei, ya subhanallah, ya mimi simrogi mtu, ya subhanallah, najiangalilia ama mfano subhanallah, tukasema oh, nafanywa hivi, hii si bure, hapa lazima kuna mtu anifanyia. Alafu tena mfano mtu kama yule atatoka, mfano ataenda kwa mganga, ya subhanallah, tena utasema hebu niangalilie, ya subhanallah, tena kumwambia mfano mbona ukwenda kwa mganga? Kwa mimi sasa kwenda kumroga, kwa mimi nakwenda kuroga ama nakwenda kumuua mtu ama nakwenda Kumdhuru mtu, mimi nakwenda kujiangalilia. Hii ndio hali ya kusikitisha ya subhanallah, hii ndio hali ya kumsikitisha mu'min ya subhanallah. Mu'min ni yule ambaye anapopatwa na mtihani wa aina yote ya subhanallah, anainua mikono yake akashukuru, sema alhamdulillah, ya alhamdulillah ala kulli hal. Kama ni hali ambayo huipenda, alhamdulillah ala kulli hal ya subhanallah. Pale pale ambaye alhamdulillah, ya mwambie ya Rab, ya ama ya Razak, ya umenifungia mlango huu ya subhanallah, umenifungia mlango huu, najua kwamba utanifungulia milango mingi yaliyo bora, ya nipatie utulivu ya subhanallah, nipatie utulivu katika mtihani kama huu ya subhanallah. Mbia alhamdulillah, umenifungia hapa, utanifungulia palipo bora ya kwani wewe si mchoyo ya subhanallah, unaruzuku bila kiwango. Mwambie ya Rab, ya subhanallah, najua wewe si mchoyo, unaruzuku bila kiwango, umenifungia mlango huu, utanipeleka mahali ambapo ya subhanallah hata sitahitaji mimi kufungua, already kuna mtu ananifungulia. Ni mara ngapi mtu akawa pengine afutwa kazi ya subhanallah, ukalalamika, ukafanya mpaka kufur ya subhanallah, ukaenda mpaka to the extent na mashirki ukafanya ya subhanallah, ya kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anakufungia pale ya subhanallah, tena anakufungia pale, anakufungulia kwengine ya hata huna haja wewe kufungua, huna haja wewe ku-apply kazi kama ile, huna haja wewe kutafuta wasta na kwa watu kukupatia kazi, unapigiwa, yani kazi inakufuata wewe, unaambiwa ya Rahma ya subhanallah, watakikaniwa kazini, tena hata uambii sijui una qualification gani gani gani, watakikaniwa kazini, yani mpaka mwisho pengine washindwa, huyu nani, anjuaje namba yangu, anjuaje qualification zangu, credentials zangu, anjuaje ya subhanallah. Kwa sababu nini? Allah subhanahu wa ta'ala hataki sababu ya amekufungulia mlango, tena amewafanya wale watu wakakufungulia bila wewe hata kugonga, bila wewe hata kukaribia ya subhanallah. Hii ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah. Kwanza kabisa ya subhanallah, ya unajituliza kwanza kabisa unapopata na mtihani wa aina yoyote, kwanza kabisa unafaa ujitulize ya subhanallah, ya unapata utulivu, yani upate utulivu, sema alhamdulillah. Vile unaposema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, unajipatia utulivu ya subhanallah, ya unajipatia matumaini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah, ya kuna jambo bora ambalo linakuja. Hili ni dogo, lakini kuna jambo kubwa ambalo ni jambo bora na jambo zuri ya subhanallah ambalo linanijia ya subhanallah. Vile vile ya unakubali hali kama ile kwamba hali kama ile ya subhanallah, hii yote ni qadar kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yote ile ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuangalia, je, alipokukosesha, je ulikufuru ya ama je ulizidisha kuleta utulivu na ukamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala akupatie vilivyo bora. Subhanallah ya subhanallah, ya tunamuona Nabii Zakaria baada ya kumuona, baada ya kuona neema aliyokuwa nayo Maryam binti Imran ya subhanallah, pale pale tunaona anaomba dua, anainua mikono, hakusema msichana mbaya huyu, labda kuna mwanamume amletea ama nini, akawa na all dhanna mbaya ya amekuwa na husnu dhanna kwa Maryam. Na pale pale haku waste time, pale pale ameinua mikono akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale pale. Kwa hivyo unapoona neema ya mwenzako ya subhanallah, na ile neema kama ile ukawa unaipenda, why not umpenda neema kama ile? Kupenda neema mwenzako si hasad ya subhanallah, si hasad kama utainua mikono mbele ya Rab nijalie nipate tena. Si vibaya ukiomba kilicho bora zaidi ya kile ulichokiona, ama kile kiona kibora kuliko kile ambacho mwenzako alichonacho, why not? Omba, lakini omba kilicho na heri na wewe ya subhanallah. Kwa hivyo vile vile Mtume Musa ya subhanallah alipoona ya utumwa, alipoona utumwa ya subhanallah, alipoona utumwa wa kukabiliana na Firaun ni mzito ya subhanallah, anaomba msaada, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie msaada ya subhanallah, yani ampatie msaada ya msaada. Je, Allah subhanahu wa ta'ala alimuacha? La, ya subhanallah. Aya inaendelea sema wahabna ya wawahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Allahu akbar. Nasi kwa rehma zetu tukampa nduguye Harun awe nabii. Allahu akbar. Ya shufi, ameona ile neema ya subhanallah, ya hakusema oh, mimi nina Kisembe ndani ya mdomo, siwezi kuzungumza vizuri ya, lakini nitakwenda nitajaribu. Ya ame acknowledge kwamba yeye, ya subhanallah, Harun kakake Harun, ya lafdhi yake, matamshi yake, ajua kuzungumza, ya anakuwa na sauti nzito ya kuweza kungurumisha, yani kuzungumza. Kwa hivyo ana acknowledge, ya ana acknowledge, ya subhanallah, neema ya ndugu yake. Na vile vile kusema si yeye yuko eloquent na kuzungumza, yeye ni hodari wa kuzungumza, basi mwate mimi, yeye atakuwa hodari wa kuzungumza, mimi nitakuwa nabii. Ya yeye ni daktari, mwate yeye daktari, ya mimi nitakuwa nini? Subhanallah, japo kwamba yule ndugu yake alikuwa na neema, ya subhanallah, kushinda yeye, kwamba yeye ana kisembe, yeye ana ulemavu katika mdomo wake, na yule Harun kaka yake ni shatir, ya subhanallah, yani ni hodari, ya subhanallah, lakini vile vile anamtakia mema, ya subhanallah, anataka ile neema aliyopata yeye pia kaka yake apate. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, nasi kwa rehma zetu tukampatia nduguye Harun awe nabii, awe nabii. Then Allah subhanahu wa ta'ala hakutumalizia hapo tu, ya akaendelea kusema wadhkur fi kitabi Ismail. Ya subhanallah, anasema namtaje katika kitabu Ismail. Ya subhanallah, namtaje katika kitabu Ismail, yani pia tuchukue mafunzo kutoka kwa Ismail. Ya subhanallah, kwa Ismail pia tuchukue ibra ndani yake. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuchukue mafunzo kwa mtume Ismail as well. Ya subhanallah, ya, tunaona changamoto walizopitia mitume ni nzito, but wanafaulu. Ya, kwa nini wanafaulu? Kwa nini? Yoyote anayemtegemea, anayetia matumaini yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati ya anapokuwa na mtihani, ya subhanallah, ya bila ya shaka anafaulu, bila ya shaka anafaulu. Ya, kwa hivyo anataka pia tuchukue ibra kwa mtume, ya kwa mtume Ismail. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuchukue mafunzo kwa mtume Ismail vile vile, wadhkur, waelezee, ya wafahamishe, wakumbushe, ya subhanallah, wafahamishe, ya subhanallah, wafahamishe, ya subhanallah, ya kuhusu Ismail. Ni nani Ismail? Ismail ni mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Ya subhanallah, tumeona katika kisa cha mtume Ibrahim katika aya zilizopita, ya subhanallah, baada ya Ibrahim kumtanabahisha babake, ya subhanallah, kuhusu anachokiabudu, kwamba anachokiabudu, ya subhanallah, kinamletea madhila badala ya faida. Ya subhanallah, tunaona baada ya kumsihi, ya subhanallah, kwa mapenzi na kumtanabahisha, ya subhanallah, ya madhara, ya subhanallah, ya anachokiabudu, tunaona babake anapandwa na mori, na badala ya kuchukua ibra na badala ya kuchukua mafunzo, ya subhanallah, tunaona anamwamuru Ibrahim ya aondoke, yani anamwamuru Ibrahim aondoke kabla hajamwangamiza ama kabla hajampatia adhabu ya aina yoyote, ya subhanallah. Kwa hivyo babake anapandwa na mori na anamwamuru mwanawe aondoke kwa muda, ya subhanallah. Wahajurni malia, anamwambia wahajurni, hijra, yani hijra ni kutoka mahali pamoja mpaka kwengine, yani atoke pale anapoishi Iraq, atoke aende mahali kwengine, ya atoke aende kwa mahali kwengine. Wahajurni malia, na niondokee mahali mbali, yani niondokee pale unapoishi uende mahali kwengine. Kwa hivyo ya subhanallah, baada ya hapo tunaona Ibrahim anawachukua aila yake, wanachukua aila yake, anaondoka na aila yake mpaka Palestine, Canaanite. Canaanite ni watu wa zamani, ya subhanallah, waliokuwa wakiishi Palestine, ya. Kwa hivyo anaondoka na watu wake, anaishi Palestine kwa muda. Then baadaye, ya subhanallah, akaja akapata sifa za kiongozi ambaye kiongozi yule, ama sifa za mji wa Masri, kwamba Masri, ya subhanallah, ni mji ambao umeendelea, ya subhanallah. Kumbuka kuwa kuna pyramid na kuna Banu Israel ambao ni watumwa, kwa hivyo wanafanyishwa kazi, ya subhanallah, kwa sababu tunaona mtumwa kawaida hana haki, mtumwa kawaida hapumziki, mtumwa anatumiwa kiholela. Kwa hivyo ya subhanallah, tunaona katika mji wa Masri ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na maendeleo, ulikuwa ni mji ambao una mvuto. Kwa hivyo baada ya Ibrahim kuja kupata habari ama sifa za Masri, aliamua kuondoka na ila yake kuelekea Masri.
Ya subhanallah, walipofika Masri, ya subhanallah, kwa hivyo wanagura kuelekea Masri. Walipofika Masri, ya subhanallah, kawaida watu wa zamani ama miji ya zamani walikuwa wana borders, mfano kama kutoka Mombasa kwenda Tanzania, ya subhanallah, kuna mpaka tunaita mipaka, sio tunaita mipaka, boda, mpaka. Kwa hivyo zamani kulikuwa na mipaka ya subhanallah ya kuashiria kwamba umeingia Mombasa na ama umeingia Tanzania. Kwa hivyo katika mpaka ule kulikuwa na Firaun, ya subhanallah, Firaun si jina, Firaun ni kabila, ni kama vile mfano useme Bawazir, Ba Yusuf, ya baba ya subhanallah, Bajaber, ya subhanallah. Kwa hivyo Firaun wa wakati ule ama kiongozi wakati ule, ya subhanallah, ya ambapo walikuwa ni katika haya makabila Firaun, ya subhanallah, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda wanawake sana, ya subhanallah. Kila mwanamke, especially ukisema huyu ni dadangu, yani kila mwanamke, na alikuwa sana sana ana tabia ya kunyemelea wake za watu, ya subhanallah, yani ni mwanamume ambaye ni muharibifu, yani subhanallah, anapenda kuharibu ndoa na anapenda kulala na watu wake wa watu, ya subhanallah. Kumbuka kwamba Ibrahim, mke wake ambao ni Sara, ya subhanallah, walioozwa bin ammi, kwamba Sara na Ibrahim ni makazin, first cousin, ya subhanallah. Kwa hivyo alipofika katika boda ya Masri, ya subhanallah, walinzi wa pale wakamuuliza, wakamuona Bibi Sara alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na mvuto, ya subhanallah, alikuwa mzuri kwa sura na ni mzuri wa umbo. Kwa hivyo ya subhanallah, wale maaskari walipomuona Sara, ya subhanallah, wakapeleka habari kwa kiongozi wao kwamba kuna mgeni ameingia, na mgeni kama yule ana mwanamke ambaye mwanamke ni mzuri kwa shakili yake na mzuri wa umbo lake. Kwa hivyo Firaun kama yule, ya subhanallah, akawaamuru maskari wake waende wakamchukue Sara, ya subhanallah. Wakamuuliza Ibrahim, je, huyu ni nani? Ya subhanallah. Kwa hivyo Ibrahim already alikuwa ashaambiwa sifa ya subhanallah wa Firaun wa wakati ule kwamba alikuwa anapenda wanawake na sana sana alikuwa na base ama alikuwa na concentrate na wake za watu. Kwa hivyo alipokuwa amechia, kumbuka kwamba mitume hawajui mambo yatakayokuja, ya subhanallah, hawana ilmu isipokuwa ilmu ambao wanapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawajui kilicho ambacho kitakachotokea mbele yake, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, anawaambia walinzi kama wale kwamba Hajar ni huyu ni dadangu. Ya, anaposema dadangu, ya subhanallah, kuna opinion mbili, ya subhanallah, kwamba Ibrahim alisema, yani alidanganya at that time ili kuweza kumnusuru mke wake, na vile vile ya opinion ya pili ni kwamba kweli Sara alikuwa ni ndugu yako, sababu kazini yako ni ndugu yako, ya subhanallah. Kwa hivyo aliposema kwamba huyu ni dadangu, walinzi kama wale wakamburuta Sara na wakampeleka kwa kiongozi kama yule ama kwa Firaun kama yule, na kweli ya subhanallah, sura zake, umbo lake lilikuwa ni umbo la kuvutia, ni umbo zuri, ya subhanallah. Kwa hivyo mfalme kama yule ama Firaun kama yule hakuweza kujizuilia, ya subhanallah, akawa anampelekea mikono, anataka kumshika Mama Sara, ya subhanallah. Kwa kudra Allah subhanahu wa ta'ala, mkono wa Firaun kama ule ukasaki, ya subhanallah, ukasaki, ya subhanallah, ikawa kila kitaka kuinua hatua ikawa hawezi kumkaribia, ya subhanallah, kumkaribia, ya subhanallah, mara kwanza, ya subhanallah. Then alipomwacha na Hajar kukimbia, mkono wake na mguu wake ukawa sawa. Subhanallah, akaoda tena walinzi wake, nendeni mkamchukue mwanamke kama huyu, mleteni. Akiletwa akiwa karibu naye, kila kitaka kumpelekea mkono, ya subhanallah, inakuwa mkono wake unaganda kama vile mtu mwenye baridi, ya subhanallah, mwenye baridi ukimpatia kitu hawezi kushika, kwa sababu mkono wake unakuwa kama leso ama yani kama kitambara, ya subhanallah. Ya akafanya hali kama ile, ama akajaribu jaribio kama lile kwa mara ya tatu, na mwisho akaona hapana, ya subhanallah, hapa pengine huyu pengine, ya subhanallah, huyu pengine ni jini ama huyu si mtu wa kawaida. Kwa hivyo alipoulizwa Ibrahim akakubali kwamba huyu ni mke wake na yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Firaun Kulingana na matukio ama kulingana na ile hali iliyotokea, akaamini ya subhana na akakubali kwamba Ibrahim kweli alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kupitia kisa kama hiko ama kupitia hali kama hii, hali kama ile, na kutaka kuziba aibu, kwa sababu subhanallah ni mtu ambaye kama tulivyoona ni mtu ambaye alikuwa na power ya, na alikuwa anatekeleza, anatimiza kile ambacho alikuwa anakitaka ya subhanallah, kile ambacho alikuwa anakitaka. Kwa hivyo kutaka kuficha ile aibu ama kuficha kwamba hakuweza kumdara mwanamke kama yule ya, akaamua kumpatia zawadi, akampatia yani zawadi nyingi, akampatia dhahabu ya, akampatia lulu, akampatia shaba, na kwa juu akampatia Hajar kama zawadi ya Sara ili aweze kumsaidia. Akamwambia wewe ni mwanamke bora ya subhanallah, kwa hivyo nakuzawadia mmoja katika familia yangu ya subhanallah, awe yani kama awe anaweza kukusaidia wewe ni mwanamke, aweze kukufulia, wewe ni mwanamke una chochote unachotaka ya subhanallah, Hagar ama Hajar awe anakutumikia, yani anakusaidia ama anakusimamia, yani awe PA wake ya subhanallah. Kwa hivyo wanatoka Masri na wanarejea zao Palestine. Kumbuka kwamba ya subhanallah wametoka Iran wakaenda Palestine ya subhanallah kutafuta maisha, yani kutafuta maisha. Mfano kama mtu akitoka Kenya akienda zake Amerika, asema anaenda zangu Amerika na kutafuta better life, afike Amerika then a achieve, yani awe na pesa nyingi, awe na mali. Kwa hivyo definitely mwenye hikma atarudi zake nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu already there is no place like home. Kwa hivyo kumbuka kwamba Ibrahim hawezi akarudi Iraq kwa babake, kwa sababu babake already ashamfukuza kwamba aende ya subhanallah. Kwa hivyo definitely labda kama atamsamehe, labda atatuma watu waje wamuite ama wamtafute ya subhanallah. Kwa hivyo the only place ambapo yeye Ibrahim angeweza kurudi ni wapi? Ni Palestine. Kwa hivyo anarudi Palestine na familia yake ya subhanallah, anarudi Palestine na familia yake. Kwa hivyo definitely alirudi na mali, akawa na pesa, akawa na mali. Kwa hivyo akanunua ardhi ya subhanallah, akanunua mifugo, akaanza maisha ya subhanallah. Baada ya muda kupita, muda mwingi kupita, na Ibrahim hakujaaliwa kupata kizazi ama kuzaa ya subhanallah. Kwa hivyo mama Sara anamsihi mume wake amchukue Hajar ya subhanallah, ya amchukue Hagar amuoe kama mke mwenzake ya subhanallah. Hii inaonyesha vipi Hajar alikuwa ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu definitely hakuna kitu kizito kama mwanamke kukubali ukeweza ama mwanamke kumchukua mume wake. Okay, mume naoa ya subhanallah, kule usikia naoa, mambo mengine pengine hutakubali, utalia, utakasirika, utafanya nini, alafu pengine labda utaketi utatulia, ama wengine mara mtu aweza kantoka akatoka ndani ya nyumba, sasa tena ndoa ya subhanallah. Ya subhanallah, tunaona kwamba Sara yeye ndo ana initiate ya subhanallah, ana initiate kwamba ya subhanallah, badala ya Ibrahim kuishi bila ya mrithi ya subhanallah, bila kuwa na mtoto, bila ya kuwa na lolote. Kwa hivyo anamsihi Ibrahim ya subhanallah amuoe Hajar. Kwa hivyo definitely kama nilivyoambia kwamba mitume hawafanyi vitu kulingana na matamanio yao ya subhanallah, japo kwamba kweli labda ya Sara alikuwa kwa mtu mzima, Hajar mtoto, pengine kweli ana hisia za kinguvu za kiume, ataka kweli mwanamke ya subhanallah, lakini ya mitume haifanyi vitu kulingana na hisia zao, wanafanya ya subhana illa wahi yuha, isipokuwa yale ambao wamefunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala amuoe Hajar, anamuoa Hajar na Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku kupata mtoto ambaye mtoto huyu ndio huyu mtoto Ismail ambaye hapa tunamzungumzia. Akapata mtoto Ismail ya wakaishi ya subhanallah. Na kama tunavyojua katika sisi wanawake tuna kitu kinaitwa wivu ya subhanallah, tuna kitu kinaitwa wivu, na pengine labda mapenzi yakawa sana kwa mtoto, kwa sababu kila baba ya subhanallah anaweza kawa hana mapenzi na mama, lakini kila baba sana sana ana mapenzi na watoto wake. Kwa hivyo akawa pengine labda mpenda sana mtoto ama alikuwa akiegemea sana kwa mtoto, kwa hivyo wivu ukaanza kujengeka. Yote hii ni katika kudra Allah subhanahu wa ta'ala, yote hii ni maktubu, ishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaona Sara anakuwa na wivu, na anamsihi mume Wake amchukue, amtukue, aondoshe Hajar na Ismail awapeleke mahali mbali, kama nilivyowaambia kwamba si hakutekeleza hivyo kwa sababu ni mke amemwambia, japo kwamba sisi wanawake tukitaka jambo, tukitaka tuntaka, tukishika tunshika, lakini kama tunavyojua kwamba mitume haifanyi jambo lolote isipokuwa lile ambalo ya subhanallah wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akatumiwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala amtoe Hajar, amwondoshe Hajar pale ya subhanallah na ampeleke mahali mbali. Kwa hivyo anatoa aila yake ya subhanallah, anaitoa aila yake pale na kuipeleka mahali mbali ya subhanallah. Kwa hivyo wanafika mahali ambapo subhanallah kukawa ni jangwa, hakuna mbele, hakuna nyuma, hakuna miti, hakuna chochote ya subhanallah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala anamtumia wahi Ibrahim, anamwambia aiwache aila yake pale ya subhanallah, ya aiwache ile aila yake pale. Ibrahim ya subhanallah anamwambia Hajar kwamba nimepewa wahi nikuache hapa. Subhanallah, ingekuwa mimi na wewe tungeanza tungemtukana ya subhanallah, tusema wewe ni madara ya subhanallah, yeye alikuwa pale popote pa kutupeleka utupeleka sisi jangwani, tungemtukana. But tunaona ya subhanallah katika wanawake bora anamwambia mume wake ya fanya lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria ama amekuambia ufanye. Kwa hivyo subhanallah, Ibrahim anawacha aila yake. Tutakuja kuona katika Baka tulikiona ya subhanallah, anakwenda alafu anageuka nyuma, anasikia majonzi, yani anasikia huruma. Allah subhanahu wa ta'ala anamshukishia aya ya subhanallah, anamwambia Allah subhanahu wako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye, yani ila yake iko katika mikono yake, aende asiwe na shaka, wako katika mikono ya salama ya subhanallah. Kwa hivyo anaiwacha aila yake pale Makka ya subhanallah, anaiwacha katika aila yake katika Mount Bara ya subhanallah, katika jangwa hakuna kitu, akawachia maji na vyakula. Kwa hivyo wakawa wanaishi pale Ismail na Sara kwa muda, mwishowe chakula na maji kikawaishia. Na kama tunavyoona mzazi yoyote ya subhanallah, mzazi yote anafanya lolote ili kuhakikisha kwamba mtoto anakula. Tuko radhi tulale njaa, lakini tuhakikishe watoto wetu ya subhanallah wamekula, watoto wetu wanacho. Kwa hivyo chakula kilipoisha ya subhanallah, mimi na wewe tutasema alhamdulillah, tutalala tumbo bila chakula, ya tutalala bila chakula. Lakini kawaida mtoto haelewi ya subhanallah, mtoto haelewi hakuna ya subhanallah, mtoto haelewi kwamba kesho ama leo tulale njaa ya subhanallah. Na subhanallah, sijui hata wale watoto huwa wanapata nguvu vipi, wanapata nguvu to the extent watoto kama wale, mtoto akawa yualia ya subhanallah, mtoto akawa analia ya mtoto akawa analia analia ya subhanallah. Hajar akaanza kupanic, anamwona mtoto wake analia na hana msaada wote, hajui afanye nini. Akawa anakimbia anakimbia kutoka upande mmoja katika mlima mmoja kuelekea mlima mwingine, anatoka Safa anaelekea Marwa, Marwa Safa ya subhanallah. Akawa anakimbia ya anaangalia at least pengine labda akipanda katika kilima kama kile anaweza akaona msafara. Kawaida ukiwa na msafara ukija kunakuwa na vumbi ya subhanallah, ama mahali ambapo kuna maji at least kuna wanyama wanakuwa angani. Kwa hivyo anaangalia pengine labda kutakuwa na afueni ama kutakuwa na kuna watu, pengine anaweza kaona watu, anakuwa na ile hali ya kwamba pengine kutatokea na kitu ambacho kinaweza kikaweza kikamsaidia yeye na mwanawe ya subhanallah. Kwa hivyo baby Ismail akawa analia analia ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril ya subhanallah, akamtuma Jibril. Jibril akaja akastrike na mbawa yake ardhini ya subhanallah, na maji yakaanza kutoka. Kwa hivyo Hajar akawa akikimbia akikimbia, alipofika mara saba ya kurudi ya subhanallah, anapata mtoto wake amenyamaza. Akashangaa, kwa nini mtoto wangu halii? Akiangalia chini anaona maji ya subhanallah, anaona maji yanatoka ya subhanallah. Akaja pale akasema Zamzam Zamzam, yani tulia tulia ya subhanallah. Ya katika one of the hadith mtume wetu anatuambia kama mama yetu mama Hajar hakusema Zamzam Zamzam ya subhanallah, maybe by this time tungekuwa yani dunia nzima ingekuwa imeloa kwa maji, kwa sababu yale maji ya subhanallah ni maji ambayo from that moment mpaka sasa ni maji ambayo hayakauki na wala si maji kwamba yanapungua. Ya subhanallah, mascientists washakwenda kupima maji kama yale yako constant, hayapungui. Ya subhanallah, watu wangapi, mamilioni ya watu wanakunywa, mamilioni ya watu Wanakunywa maji kama yale na bado maji kama yale hayapungui na hayaishi. Ya, now imagine mama yetu Hajar asingesema Zamzam Zamzam, subhanallah, tungekuwa tuna mito ya subhanallah, tungekuwa tumefurika na maji ya Zamzam ya subhanallah. Kwa hivyo baada ya maji kama yale kutoka ya subhanallah, kwa hivyo definitely mahali ambapo kuna maji mandege wazunguka zunguka ya subhanallah, wapita njia ama wasafiri ya subhanallah, caravan, watu ambao wanafanya sana sana wanafanya misafara ya kufanya biashara ya subhanallah, walipofika mahali kama pale wakapata maji. Kwa hivyo wakamuomba ya subhanallah, wakamuomba Hajar kama wanaweza kunywa maji kama yale ya subhanallah, ama kubeba. Hajar akakubali, na vile vile wakamuomba Hajar kama wangeweza kuishi mahali kama pale ya subhanallah, wanaweza hii familia kabila la Jurham ya subhanallah, hawa ni watu wa zamani, wakamuomba Sara ya subhanallah, Sara awaruhusu waishi mahali kama pale. Kwa hivyo ya subhanallah, tunaona kwamba ya pale kama pale pakawa na kisima, watu wa kabila la Jurhum wakaomba waishi pale, na tunaona Mama Hajar anakubali. Kwa hivyo kukawa na mji, kukaanza kuform mji ya subhanallah. Kumbuka kwamba ya subhanallah, pakawa na mji. Kumbuka kwamba most of the time alikuwa Ibrahim akija akiwatembelea aila yake, si kwamba subhanallah wamewaacha aila kama ile ikawa hawatembelei, ikawa kila mara mara kwa mara anakuja kuwaletea maji, anakuja kuwaletea vyakula, anakuja kuwatembelea aila yake ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo siku moja Ibrahim, Mtume Ibrahim alipokuja kuwatembelea ya subhanallah, anamwambia mwanawe kuhusu ndoto ya, anamwambia mwanawe kuhusu ndoto ambayo ndoto kama ile ameiota kwa mara kadha kwa wakadha ya, anamwambia mwanawe, nimeota mwanangu, nimeota ninakuchinja ya subhanallah. Ismail ya hakusita ya, anamsihi babake atekeleze amri ile. Tunamwona mamake Hajar ya subhanallah, kawaida tunasema jambo jema unaliona kuanzia mwanzo. Tunaona hii ni tabia ya mamake Hajar ya subhanallah, Ibrahim alipomwambia kwamba nimepatiwa wahi kwamba nikuache, hakulalamika, hakuanza kutukana, lakini anamwambia fanya ulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tunaona alivyomwelezea mwanawe Ibrahim Ismail kwamba nimeoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya, ama nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala nikuchinje. Tunaona Ismail ya subhanallah anamsihi babake atekeleze amri ile ya subhanallah, na anamwambia utanikuta mimi insha Allah katika wanaosubiri. Ya subhanallah, ametekeleza, na inshallah hautaniona ati mfano kama undaonekea kisu nianze kupigana ama kusema ama kupiga makelele ama kuomba msaada, utanipata inshallah mimi ni katika wanaosubiri. Ya subhanallah. Ya Ibrahim anaondoka na Ismail katika Ismail wakati kama ule, kumbuka kwamba si kwamba alikuwa ni mkubwa, alikuwa miaka kama 9 10, yani katika baligh ya subhanallah. Na kawaida katika baligh pale ndo age ambayo subhanallah ndo unbeatable, ama ni age ambayo ni changamoto sana kwa mtoto wa kiume, lakini tunaona ya subhanallah alikuwa ni mtoto aliyopata malezi bora ya subhanallah, alikuwa na adabu na heshima, na alikuwa ya subhanallah anawajali ya subhanallah wazazi wake. Kwa hivyo anamwambia babake fanya, yani tekeleza ya ile amri ambayo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utanikuta mimi insha Allah nikiwa katika wanaosubiri, ya utanipata mimi nikiwa katika wanaosubiri. Kwa hivyo Ibrahim anaondoka na Ismail katika umri wa barobaro na kuondoka na kuelekea ya subhanallah mpaka katika jabali ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala akachukua kisu, ya anaondoka na katika jabali, anamweka Ibrahim, anamweka Ismail, na anachukua kisu na anamwekea. Kabla hapo anamwambia mtoto wake, wacha nikufunge macho. Yeye anajifunga macho na anamfunga macho Ismail, yani asione kile anachokitekeleza ya subhanallah, na vile vile mtoto wake ya subhanallah asione kile anachofanyia, kwa sababu definitely angeona, pengine angeingia na huruma ya subhanallah, angeingia na huruma kwamba anajifunga, hataki kuingiwa na huruma, na anamfunga mwanawe ili mwanawe ya subhanallah asibadilishe mawazo ya subhanallah. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anamuita Ibrahim, anamwambia Wanadainahu an ya Ibrahim, ya subhanallah, tulimuita ewe Ibrahim. Hapa wanadaina na hapa na si kwamba na ya kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama vile dini nyingine zinavyosema, ama kuna zaidi ya waungu muumba mmoja, yani zaidi ya Mungu mmoja, ya subhanallah, kama Majapanese wanaamini kwamba kuna zaidi ya Mungu, wana miungu 303, Wahindi wana karibu miungu 3,000, ya subhanallah, ya. Kwa hivyo hii na ya subhanallah inaonesha heshima, ya subhanallah, ama ina majesty, yani subhanallah. Mfano kama nani rais wetu aliondoka Uhuru, ya nampita Uhuru ama Ruto akisema sisi wa Kenya, sana sana anainuka anasema sisi wa Kenya, ni mtu mmoja lakini anaashiria watu wengi, ya subhanallah, ya anaashiria watu wengi. Kwa sababu anasema sisi si kwa maana kwamba sisi sote wa Kenya ni maraisi, anatuwakilisha, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, wanadainahu an ya Ibrahim, ya tulimuita ewe Ibrahim, walimuita ewe Ibrahim, wakamwambia nini? Anamwambia qad sadaqta ru'ya, ya subhanallah, hakika umekwisha itimiza ndoto, ya subhanallah, hakika umeitimiza ndoto. Inna kadhalika najzil muhsinin, ya subhanallah, hakika hivi ndivyo tunavyowalipa wanaotenda wema. Kwa hivyo anaondosha mkono, ya subhanallah, kutomchinja Ismail, ya subhanallah, na kudra Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia mnyama, ya anamteremshia mnyama, ya subhanallah, anamteremshia mnyama na anamchinja mnyama badala ya subhanallah, badala ya mtoto wake. Imagine, subhanallah, amejifunga macho, anachinja, anadhani kwamba ya subhanallah anamchinja mwanawe, but kwa kudra Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia, ya anamteremshia mnyama na anamchinja mnyama badala ya mwanawe. Kwa hivyo anamwambia ya inna kadhalika najzil muhsinin, hivi ndivyo tunawalipa wanaotenda mema, ya subhanallah, hakika haya ni majaribio yaliyo dhahiri. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia haya ni majaribio yaliyo dhahiri, ya subhanallah. Kwa hivyo umepasi, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kwa hivyo umepasi, ya subhanallah, kwa hivyo umepasi, ya kwa hivyo ya umepasi, kwa hivyo umepasi. Okay, kwa hivyo ya okay. Wadhkur fi kitabi, okay. Kwa hivyo umepasi. Okay, innahu kana hapa, innahu kana sadikan wa'da, ya subhanallah, ya hakika anamwambia hakika umetimiza ahadi yako. Ahadi gani hii? Ahadi ya kwamba ya subhanallah, anamwambia babake ni nakubali unichinje, na anakubali kuchinjwa. Hakusema nakubali ya subhanallah ama unipatie muda nifikirie. Subhanallah, hakusema nipe muda nifikirie, ya subhanallah, ama wacha nitakwenda kuuliza, ya subhanallah, ama nitakwenda kuuliza. Innahu kana sadikan wa'di, bila ya shaka yeye alikuwa mkweli wa ahadi. Kwa hivyo alisema tekeleza, anamwambia babake tekeleza kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamuru kunifanyia, na mimi utanikuta ni katika wanaosubiri. Kwa hivyo ni kweli anaonyesha subra, ya subhanallah, anaonyesha subra, analazwa na anakubali, ya subhanallah, anakubali. Ya aya inaisha wakana rasulan nabiyya, ya wakana rasulan nabiyya, na alikuwa mtume nabii, ya alikuwa ni mtume nabii, ya subhanallah. Hiki ndicho kisa cha Ismail. Kwa hivyo inshallah biidhnillah kesho tutaangazia ama tutaona, ya subhanallah, tutaona je, ya tutaangazia je baada ya kufaulu, ya subhanallah, kufaulu katika ahadi yake ama baada ya kutimiza ahadi yake, je, ya subhanallah, ni kitu gani kitakachofuatia inshallah. Kwa hivyo next week tutaangalia, ya subhanallah, je, Hayo tu tuchukue mafunzo kutoka kwake, ama kuna mambo mengine ambavyo, ama kuna vitu vingine ambavyo pia tunafaa tujifunze kutoka kwa Ismail. But tumeona ya alikuwa ya subhanallah, alikuwa ni nabii ambaye alikuwa ni mkweli na ambaye alitimiza ahadi yake, ya subhanallah, alitimiza ahadi yake, ya subhanallah. Kwa hivyo insha Allah next week tutaangalia ya wa hadha. Assalamu alaikum, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu